ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, tupo katika siku ya Aljumaa, siku ambayo ina kheri zake na ina fadhila zake. Atanafusu fil khairati, kushindana katika mambo ya kheri, kushindana katika mambo ambayo yanamfurahisha Allah tabaraka wa taala, kushindana katika mambo ambayo ni faida yako wewe, kushindana katika mambo ambayo ni faida yangu mimi, kushindana katika mambo ambayo ni faida ya mtu mwingine. Hili tunalizungumza leo hii ni miaka mingi imepita. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya masahaba, kikundi cha masahaba wakamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wenzetu bwana wanatushinda sana, wana mali nyingi, lakini kuna mambo tunafanana nao. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yahujuna kama nahuju. Hawa jamaa wana mali nyingi sana, lakini kuna mambo tunafanana nayo. Wanaswali kama tunavyoswali sisi, wanafunga kama tunafunga sisi, na wanaenda hija kama tunavyoenda hija sisi, lakini wao wametuzidi katika hili. Yatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wanatoa sadaka kwa fadhila za mali zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia masahaba akauliza, nikwambieni jambo ambalo mkilifanya inawezekana mkatakuwa sawa na hawa watu ambao mnadhani kama wamewapiteni sana. Wakasema ndiyo ya Rasulullah, tuambie. Akasema tusabbihuna 33 wa tahmaduna 33 wa tukabbiruna 33. Anasema mkiyafanya haya nawaambia, semeni subhanallah mara 33, semeni alhamdulillah mara 33, semeni Allahu akbar mara 33, mtakuwa sawa na hawa hapa. Hata umeenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaangalia wenzetu wametuzidi. Baadaye hao masahaba wakasema, ya Rasulullah, mbona lile ulotuambia tufanye na wao pia wanafanya? Yaani sisi tulikuwa tunaona kwamba wametuzidi, tumefanya hili tunawazidi, lakini bado na wao wanalifanya lile ambalo tunalifanya sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika fadlullahi yutii man yasha. Hii ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala, anawapa wale anawataka. Hapa tunaona namna ambavyo masahaba walivyokuwa wanashindana katika masala ya kheri, katika mambo ya kheri, hawadunishani, hawasemi yule fulani hafanyi kitu, yule fulani la, yani anataka ikiwezekana amzidi yule ambaye anafanya jambo la kheri. Allah tabaraka wa taala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wasari'u, fanyeni haraka kutafuta sababu ya kuwa mbele siku yote, siku zote, kuwa katika nafasi ya juu siku zote. Tena fanyeni haraka katika kumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Hii sehemu ya khairi. Wala mtu la yantadhir ana saastaghfirullah ghada au baada ghada. Asema mtu kwamba mimi nitamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kesho au baada ya siku ya kesho.
Leo hii hii mapema afanye hivyo. Fanyeni haraka. Allah tabaraka wa taala akaonyesha akasema, mkifanya haraka kuyaendea mambo ya kheri kuna malipo makubwa ambayo malipo yake ni janna ya Allah tabaraka wa taala. Akasema wa jannatin arduha, na pepo, malipo ya pepo ya Allah tabaraka wa taala upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Akasema uiddat lilmuttaqin, haya yote yameandaliwa kwa wale wanamuogopa Allah tabaraka wa taala. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala endelea kusema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, shindaneni katika kutafuta msamaha wa Mola wenu. Shindaneni. Umemwona mtu anafanya istighfari ya kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha, fanya zaidi ya pale anapofanya mwenzio. Umemwona mtu kwa kushinda katika kheri fulani, kama una uwezo fanya zaidi ya pale, biqadri ma tastati', kulingana na kiwango ambacho wewe unaweza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia takwak, kiasi gani unamcha Allah tabaraka wa Taala na kiasi gani unatafuta njia ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipote uvivu kwamba mbona mimi sina hiki. Wewe mtafute Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqadri ma tastati', kwa kiwango chochote ambacho unaweza, na kwa lile ambalo utakuwa na uwezo nalo. Lile ambalo hutakuwa na uwezo nalo, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe uwezo kulifikia hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika masala ya kheri watu washindane, washindane wenye kushindana. Katika masala ya kushindana lazima uone kuna mtu yuko juu, lazima kutakuwa na mtu yuko mbele anafanya jambo zaidi yako. Wewe utatafuta na wewe ushindani. Huwezi kutafuta ushindani wakati hakuna mtu alokupita. Kwa hiyo unatafuta ushindani wakati kuna mtu anakuongoza, yuko juu. Na kuna uwezekano usimkute yule ambao unashindana naye, lakini utakuwa katika wale ambao unashindana. Na ndio maana katika kisa tunaelezewa namna alivyokuwa Umar ibn al-Khattab yusabiq Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, lakini lam yasbiquhu. Alikuwa anashindana naye lakini bado hakumfikia Abu Bakar, lakini alikuwa anashindana naye, na yeye ni katika watu ambao wamepata kheri, wamepata malipo makubwa, na min ahli aljanna almubashirina biljanna ni Umar ibn al-Khattab. Ameshindana na Abu Bakar, hakufikia kile kiwango, lakini bado min almubashirin liljanna, ni katika watu waliobashiriwa kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo na sisi tushindane na wale ambao tunadhani wanatushinda katika masala fulani. Kuna watu wengine wanatushinda kwa kukaa tu misikitini. Baada ya swala wametoa salamu, imamu katoa salamu, yeye kapiga goti pale takriban dakika 10 anakaa, alafu baadaye anatoka. Tushindane na hawa pia. Tushindane na hawa. Amekaa dakika 10, nitakaa dakika 12. Nikumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Huko ndo kushindana. Kwa nini yule amekaa baada ya swala dakika 10 15? Hapana, na mimi nitakaa, lakini pia nitauliza anafanya nini baada ya kutoa salamu, anazungumza kitu gani na Allah tabaraka wa taala. Haya ndo mashindano ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratul Waqi'a, anasema was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im. As-sabiquna as-sabiqun, wale wenye kushindana katika mambo ya kheri duniani, ndio sabiquna ya kwanza. Wale wenye kushindana katika mambo ya kheri duniani, kila unapowasikia ni wao, kila unakopita huko ni wao, jambo dogo kubwa wao wapo. Allah tabaraka wa taala anasema wasabiquna as-sabiqun, wenye kushindana duniani katika mambo ya kheri ndio wenye kushindana akhera, ndio watakaokuwa wa kwanza kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Musabiquna thani, as-sabiquna fi dunya fi alkhairati, was-sabiquna, hii sabiquna ya pili maana yake ndio watakuwa wa kwanza kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia ulaika almuqarrabun, hawa ndo watakaokaribishwa, hawa ndo watu wa karibu, fi jannati naim, Katika kupewa neema za pepo za Allah tabaraka wa taala. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie tu katika hawa. Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi anasema wasabiquna as-sabiquna as-sabiquna fi dunya ila al-khairati hum as-sabiquna yawm al-qiyama ila al-jannati. Ibn Qayyim anasema kwamba wale wanaoshindana katika mambo ya khairi duniani ndo wale wanaoshindana siku ya kiyama kwa ajili ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wanashindana kwa ajili yake, na siku ya kiyama tuwe katika wale wa mwanzo. Ndugu zangu, masala ya kushindana haijaanza sasa hivi, yalikuwepo kutoka zama hizo. Nabii Musa alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mwenyezi Mungu, anataka unipe kitu maalum, nitakuwa nakutaja wewe kupitia kitu hicho. Watu wengine ni mimi peke yangu, huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul la ilaha illa Allah ya Musa. Akamwambia Musa, sema la ilaha illa Allah. Akasema ya Rabbi, watu wako wote wanasema hii, kila mtu anasema la ilaha illa Allah, mimi nataka ya kwangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ukichukua la ilaha illa Allah ukaiweka katika kifa ya mzani, na ukachukua mbingu na vilivyopo mbinguni ukaviweka katika kifa ya mzani wa pili, la ilaha illa Allah ingeviangusha hivi vitu vyote. Hii anaeleza nini? Fadhila ya la ilaha illa Allah. Nabii Musa lakini anataka awe na kitu maalum. Huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, anataka shindane na watu wake walioko chini. Huyu ni mtume bado anataka shindane na watu wake. Ndugu zangu, katika masala ya kushindana ni masala ya kujitoa mhanga. Yawezekana unashindana katika masala ya kielimu, yawezekana unashindana katika masala ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Hii pia ni sehemu ya kushindana. Ukiwaona watu wanakaa vikao, wanapeana elimu, wanafundishana elimu, na wewe kaa katika vikao hivyo unashindana. Hivyo ndo walivyokuwa masahaba ridwanullah alaihim, walikuwa hawawezi kubali mwenzao aonekane yuko juu katika masala ya kielimu. Wamekuja kufikiria kwamba kwa nini Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anapewa kipaumbele na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majlisi ya watu wakubwa, yeye anaitwa kwa nini? Akaambia, jamani, Abdullah ibn Abbas katika uwezo aliokuwa nao nyinyi bado hamfikii. Ana uwezo mkubwa sana, kila nyanja alikuwa na uwezo mkubwa sana Abdullah ibn Abbas, bwana mdogo sana. Wakina Umar ibn al-Khattab hawaitwi, anaitwa yeye Abdullah ibn Abbas taala. Mambo anashirikishwa pale. Ameshindana katika masala ya elimu na akapewa elimu kweli na fiqhi, akawa mtaalamu wa hali ya juu wa tafsiri na fiqhi. Masahaba wakawa wanaenda kwake sasa, wanashindana, nabidi twende sasa kwa Abdullah ibn Abbas kuchukua mambo, kuchukua elimu. Sisi tufanye hivyo ndugu zangu. Tumeshindwa masala mengine, basi twende tushindane katika masala ya kutaka kumtambua Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika wale ambao kwa woga wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana shauku. Walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, na wale ambao wanaamini aya za Allah tabaraka wa taala. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao hawamshirikishi Mola wao. Walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao wanatoa vile walivyopewa. Wa qulubuhum wajla, na nyoyo zao zinamwogopa Allah tabaraka wa taala. Anasema annahum ila rabbihim raji'un, wanafikiria kwamba ipo siku tutarudishwa kwa Mola, tutarudishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia Allah tabaraka wa taala anawaelezea watu hawa, akasema ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Hawa wanashindana, wanafanya haraka katika mambo ya kheri, wa hum laha sabiqun, wakishindania katika mambo haya. Sio kwamba wamekaa tu, wanashindania, hawajakaa wametulia, wanashindania katika masala ya kheri. Masala ya kheri ni masala, ni jambo pana sana. Tukiwa na utaratibu wa kushindana katika mambo ya kheri, sio katika jambo maalum, ni mambo tofauti tofauti, ni mambo tofauti tofauti. Ukisema mambo ya kheri, mtu anafikiria jambo fulani, jambo maalum. La, katika mambo ya khairati tunataka tushindane, na uwezo huo tunao ndugu zangu. Tusipokuwa na ghira Ya kushindana katika mambo ya kheri, tukawa kazi yetu ni kuchukia watu wanaofanya maendeleo, tunaingia na nifaq katika nyoyo zetu, tutakuwa wanafiki. Na hii sio hali nzuri kwa Muislamu. Anamkuta mtu anafanya jambo kubwa, anasema kwamba hamna kitu pale, anaonyesha tu watu. Umejuaje katika moyo wake kuna nini? Wewe unasemaje anaonyesha watu? Umejuaje? Yeye ndo anajua, yeye na Mola wake ndo anajua. Wewe unajuaje? Na hilo ndo linamfanya mtu arudi nyuma, asifanye mashindano. Lakini wale wenye uoni wanafanya harakati za kushindana na hawa watu ambao wanafanya mambo ya kheri. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala, faqad faza al-faizun, faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu, baada ya khutba ya kwanza ni atanafus fil khairati, kushindana katika mambo ya kheri. Tunamalizia khutba yetu katika kumuelezea mmoja katika mitume wa Allah tabaraka wa taala, na si mwingine Zakaria alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Anbiya anasema wa Zakaria idh qala rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Zakaria anamwambia Mola wake, anamwambia la tadharni farda, Mwenyezi Mungu usiniache mimi peke yangu. Anaona kuna wenzake wana watoto, wana familia, yeye hana. Kwa nini asishindane? Anashindana na yeye anataka watoto. Anayeshindania nani? Anashindana kwa Allah tabaraka wa taala. Akamwambia rabbi la tadharni farda, usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wa kurithisha. Naondokaje sina tamrithi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa wahabna lahu Yahya, tukampa Yahya, Zakaria tukampa Yahya. Lakini angalia kitu kingine alichokiongeza Allah tabaraka wa taala, akasema wa aslahna lahu zawja, tukamtengeneza pia mke wake. Inawezekana mke wake alikuwa na matatizo ya uzazi. Allah tabaraka wa taala anasemaje? Wa aslahna lahu zawja, pia tukamtengeneza mke wake kwa maombi ya nani? Kwa maombi ya Zakaria alayhi salam. Alikuwa anashindana, yuko katika kheri, anamtaka Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akamuonyesha kwamba mimi nipo. Mwenyezi Mungu sana wajibu mwishoni anasema katika aya 90 Suratul Anbiya anasema innahum kanu yusari'una fil khairati, hawa walikuwa wanafanya haraka katika mambo ya kheri, walikuwa wanakimbilia mambo ya kheri, si kwamba walikuwa wamekaa tu hivi hivi. Kanu yusari'una fil khairati, walikuwa wanakimbilia mambo ya kheri. Zakaria pamoja na mke wake wote wanakimbilia katika kheri. Inawezekana miaka chungu mzima imepita hawana mtoto, na Mwenyezi Mungu akampa Yahya tu, hakumpa watoto wengi, akampa Yahya tu. Ndio anamwambia innahum kanu yusari'una fil khairati, hawa walikuwa wanafanya haraka katika kuyaendea mambo ya kheri. Wayad'unana raghban, na wakituomba sisi kwa mapenzi, wana shauku kubwa. Warahban, na kwa woga pia wanatuogopa. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa wanyenyekevu wakati wanapoomba maombi yao. Zakaria na mke wake wakati wanaomba dua walikuwa wanyenyekevu wa hali ya juu sana. Hii ni mifano ambayo inaonyesha kwamba kushindana sio sisi, wameanza wale ambao wametangulia. Masala ya kushindana, ndugu zangu, ni mlango uko mpana, ni mlango uko wazi. Kila mtu ashindane kutokana na kile ambacho anakitaka. Ikiwa utakuwa unahitaji elimu, basi shindana katika watu ambao unadhani wamekushinda katika masala ya elimu, utapata elimu zaidi. Ukiwa unataka kushindana katika jambo fulani, basi shindana ukiwaangalia watu ambao wamekuzidi wewe, sio kuonea chuki, kuonea ghera, kuwa na hikdi moyoni, la, shindana nao kwa maana unataka radhi za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.